Tumeona sehemu ya kwanza namna ghuluu iliyokatazwa na Qur'ani na Sunna na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwemo Ali bin Abi Talib, namna ilivyopenya katika safu za Mashia al-Ithna Asharia kupitia maghulat na wanafunzi wa Abdullah ibn Saba, wakaileta itikadi hii wakaiingiza kwenye vitabu. Na hivi ninavyozungumza ndivyo wanavyoamini Mashia wa leo na ndivyo wanavyoandika kwenye vitabu vyao, jambo ambalo ni kinyume na itikadi ya Ali bin Abi Talib, bali na Ali Ridha, yani maimamu wao Ali Ridha ibn Musa al-Kadhim bin Jaafar as-Sadiq, ambaye wao wanamuitakidi ni imamu kwao. Yeye msimamo wake kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam pia anasahau, asiyesahau ni Allah alladhi la ilaha illa hu, bas. Na hiyo ndiyo haki. Wao kuitakidi kwamba hawa hawasahau ni jambo limetungwa likapachikwa na wanafunzi wa Abdullah ibn Saba ili kuleta ghuluu katika dini. Tumeelewana? Kwa hiyo hizi ni katika ghuluu zao. Miongoni mwa ghuluu zao ni kuitakidi kwamba maimamu wao 12 ni bora kuliko mitume wa Allah, kuliko malaika. Haya ni maneno ya moja katika vitabu vyao, na jana niliyataja hapa kwamba wamefikia kiwango hicho. Pale katika kitabu Layali Peshawar, leo sikuja nacho hapa, kwenye mikesha ya Peshawar, yule Sultani Alwaizin, kwenye maandiko Sultani Alwaizin, anakusudia Alwaidhin Ashirazi, anadai kwamba Ali bin Abi Talib aliulizwa, hivi wewe ni bora au Adam? Akasema mimi ni bora. Kwanza haifai kujisifu mwenye, akaanza hivyo, haifai kujisifu, lakini nitakwambia ukweli kwamba mimi ni bora kuliko Adam. Akaeleza sababu. Je, wewe ni bora kuliko Nuh? Akasema mimi ni bora kuliko Nuh. Je, Ibrahim? Hivyo wakataja mitume wote. Akasema yeye ni bora kuliko hao. Na ndivyo wanavyoandika kina Khomeini kwenye vitabu vyao, wa inna li a'immatina manzilatan la yablughuha malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Maimamu wetu sisi wana daraja ambazo haziwezekani kufikiwa na malaika walioko karibu na Allah wala manabii waliopewa risala na Allah. Hii ni ghuluu, haikubaliki. Bali wakaiongeza shahada ya tatu katika adhana. Si mtu aweza kutoa ushuhuda wowote, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Pia ukasema wa ashhadu anna hadha sadiq au ashhadu anna hadha kadhib. Sawa, inawezekana, lakini za kuifanya ni moja katika nguzo za dini na katika shahada ya adhana, huku ni kuvuka mipaka. Kwa hiyo wakaongeza kama anavyosema Muhammad Hussein al-Kashif al-Ghita kwenye kitabu Aslushiyat wa Usuluha, tangu juzi nikija nacho hapa, wanasema kwamba wameongeza wa inna shia zadu ruknan khamisa, na katika waliokiongeza wakaongeza katika adhana wa ashhadu anna aliyan waliyullah. Hili halijifichi, wakiadhini tutawasikia. Sasa nataka tujue hili jambo limetoka wapi. Katika maelezo aliyoyataja waliotaja wanawazuoni wao wakubwa, nimekwenda haraka haraka. Ngoja niwasomee bwana, acha nisiende kwanza huko mbele kwa sababu tumeamua kubainisha hili jambo, acha tulibainishe. Kuhusu kwamba maimamu wao ni bora kuliko mitume, jambo la ghuluwi. Katika kitabu Mikesha ya Peshawar. Mwirani mmoja aitwaye Said Abdul Fani Muhammad al-Musawi au Sultani al-Wa'idhin, katika kitabu chake Layali Peshawar, yani mikesha ya Peshawar, kilichotarujumiwa na Dr. MS Kanju Mtanzania huyo, na kupigwa chapa na Al-Itra Foundation Dar es Salaam, katika ukurasa wake wa 80 wa toleo la kwanza Agosti 2008, amesema wanawachuoni huyo wa Kishia, cheo cha uimamu ni cha juu zaidi kuliko cheo cha utume wa kawaida. Cheo cha uimamu ni cha juu zaidi kuliko cheo cha utume wa kawaida, lakini kiko chini kuliko cha utume maalum. Kwa sababu wao wanachotaka kufanya hapo, wasema hao maimamu wanashindwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, kwa sababu utume wake ni maalum, lakini mitume wote hawafikii maimamu. Mtaona hapo? Mtume wa mwisho ndiye kiwango cha hali ya juu cha utume maalum. Mwisho wa kunukuu. Sawa? Maneno haya yako wazi kwamba Shia wanaitakidi kuwa maimamu wao wana daraja za juu zaidi kuliko mitume wote wa Allah alayhi salatu wassalam, ukimtoa mtume wa mwisho tu ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo ni ukafiri wa wazi. Hapa anafafanua sasa, anasema huyo mshia anasema kwamba Sa'sa'a alimwambia Ali, naomba unifahamishe ni nani mbora, ni wewe au Adam? Imamu mtukufu akasema haifai mtu kujisifia mwenyewe, lakini kulingana na kauli ya uadilifu aliposema Allah, na neema za Mola wako alizokujalia zisimulie, ninakwambia kwamba mimi ni bora kuliko Adam. Alipoulizwa kwa nini imekuwa hivyo, Ali alieleza kwamba Adam alikuwa na kila namna ya huruma, pata rehema, starehe na neema kwa ajili yake ndani ya pepo. Alitakiwa tu kujizuia kutokana na chakula kile alichokataa, lakini hakuweza kujizuia, akala kutoka kwenye mti ule. Matokeo yake yeye alifukuzwa katika pepo. Mwenyezi Mungu hakumkataza yeye Ali kutokana na kula ngano, lakini kwa kuwa yeye hakuwa na mwelekeo kwenye dunia ya mpito, yeye alijizuia kwa hiari yake mwenyewe kula ngano. Kwa hiyo yeye hakukatazwa, lakini ikawa ngano hali. Lakini Adam kakatazwa, akala, akafukuzwa peponi. Sasa akauliza, ni nani mbora, wewe ama Nuh? Ali akajibu, mimi ndiye mbora. Haya maneno nasoma kama yalivyotarajumiwa na Bwana Kanju. Sawa? Mimi ndiye mbora. Nuhu aliwalingania watu wake kumwabudu Mwenyezi Mungu, lakini hawakumtii. Kitendo chao cha aibu kilikuwa ni kumtesa yeye. Yeye aliwalani na akamwomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola wangu, usibakishe hata mtu mmoja juu ya ardhi miongoni mwa madhalimu hawa. Baada ya kifo cha mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, ingawa watu walinasibishia matatizo makubwa, mimi sikuwalani kamwe. Niliyabeba mateso yao kwa subira kubwa. Nuhu yeye aliwalani watu akawapiza, lakini mimi pamoja na matatizo niliyopewa baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam sikulani watu. Kwa mimi ndio maana nimekuwa mbora kuliko Nuhu. Ndio maana yake. Sasa alimuuliza tena, akauliza, ni nani aliye mbora, wewe ama Ibrahim? Ali alijibu, mimi ni mbora, kwani Ibrahim alisema, Mola wangu unionyeshe jinsi unavyofufua wafu. Mungu akasema, kwani huamini? Akasema, hasha, bali ili moyo wangu utue. Akaandika pale sura namba 2 aya ya 260. Imani yangu ilikuwa kiasi kwamba nilisema hata kama pazia la yale yaliyo ghaibu yangelifunuliwa, imani yangu isingeongezeka. Kwa namna ninavyoamini ghaibu mimi, hata kama ningeondolewa pazia la ghaibu nikayaona, basi imani yangu ingekuwa vile vile, isingeongezeka. Kuonyesha kwamba imani yangu ni kiwango cha juu kabisa. Lakini Ibrahim alikuwa bado imani yake haijatua mpaka aonyeshwe ndio imani itulie, liyatma'inna qalbi. Kwa mimi nimemshinda hapo. Umeelewa? Sasa akauliza, ni nani mbora, wewe au Musa? Imamu mtukufu akajibu, mimi ni mbora. Sasa akauliza tena, ni nani mbora, wewe au Isa bin Maryam? Ali akasema, mimi ni mbora. Mwisho wa kunukuu. Tazama Mikesha ya Peshawar, ukurasa wa mia Na 81 na 100 hadi 182. Sasa hizi tumbaku hizi ndio kutoka kwa Ahlul Bait, ndio kutoka kwa Ahlul Bait hizi. Hizi ni za kina Mughira bin Sa'id al-Bajali Ghulat na At-Tujibi, kina Muhammad bin Sinan. Hawa wametunga maneno wakimuiga na wakimfuata Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Lengo ni kutaka kuiharibu dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyofanya Paulo kwa dini ya Isa mwana wa Maryam. Isa mwana wa Maryam. Sasa kwetu hawatafanikiwa, lakini wanalitumia kundi hili kupitisha imani zao. Na hiki kitabu kimeandikwa huko Iran kama tulivyoeleza. Wanasema ni mijadala ilipita mwaka 1927, karne ya 20 mwanzoni. Ikaandikwa kwa lugha ya Kiurdu, ikaandikwa kwa lugha ya Kiarabu, ikaandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Sasa wakaona haitoshi, na nyinyi wa Afrika Waswahili pia mjue, muwe na itikadi hii ya kwamba Muhammad al-Jawad, sawa, Ali Ridha, Ali al-Hadi, hawa ni mabora wabora, mabwana wabora kumshinda Ibrahim Khalilur Rahman, kumshinda Musa Kalimur Rahman, kumshinda Isa Ruhullah wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. Oh, ni watu wabora, muamini hivyo yani. Ndio maana mkaandikiwa kwa lugha ya Kiswahili. Kitabu lote lile kuja nayo jikubwa lauza shilingi 5000 tu. Ili usipate tabu, 5000 tuacha kikinunue. Na wengine watu wa bure. Tunataka kueneza nini? Kwa tuandika maneno hayo ili tuwaambie watu kwamba Muhammad al-Baqir ni bora kuliko Musa alayhi salatu wassalam. Ndio maana yake. Haya maneno yametoka wapi? Kwenye Qur'ani, kwenye Sunna? Hayatoki kwenye Qur'ani wala kwenye Sunna. Tumeelewana? Kuna itikadi nyingine ya Kikristo. Hii kuna risala inshallah kwenye majlisi itakayokuja nitakuja nayo risala hiyo. Risala ndogo tu imeandikwa na mshia mmoja akiitwa Ahmed Mustafa Yaqub Mkuwaiti. Risala mpya mpya ndogo ndogo za tolewa, wao wanazigawa yani. Risala ya Kiarabu. Katika ile risala wakati si upo, Lakini kabla ya hayo hapa anasema hivi, nitasoma maneno ya kwenye mikesha ya Peshawar kwanza. Anasema mshia huyo Sultan al-Waizin kwamba wao wanadai kwamba aidha tunawapuuza wale ambao imani zao ni kinyume na sisi mashia hao wenzao, kwa sababu mashia kwenye makundi kama tutakavyoeleza katika mfululizo wa majalisi zetu. Tunawapuuza wale ambao imani zao ni kinyume na sisi kama Sabaia. Tumesema Sabaia maana yake nini? Wafuasi wa Abdullah bin Saba. Yupo hayupo? Kwa maneno haya ni kwamba ni kiumbe alikuwepo, ndio maana watu wakanasibishwa na yeye. Sabaia, Khitabia, nasoma kama walivyoandika. Gharabia, Alawiya, Mukhammisa, Bazighia, Nusairiya, ambao wametawanyika nchini Irani kote, Mosul na Syria. Sisi mashia tuko tofauti nao na tunawaona kuwa ni makafiri, kwa sababu ndio tabia mashia, wanakufurishana hawa na hawa, hawa kafiri, hawa kafiri. Katika vitabu vyote vilivyoandikwa na maulama wa kishia na wanawachuoni wa sharia, maghulat wamechanganywa pamoja miongoni mwa makafiri kwa vile imani yao ni kinyume na misingi ya Ushia. Kwa mfano, wanahoji kwamba kwa vile kuingia roho katika umbo la mwili inawezekana kama Jibrili alivyoweza kujitokeza mbele ya mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika umbo la Dihya al-Kalbi, ilikuwa ni mapenzi ya Allah kwamba nafsi yake tukufu ionekane katika umbo la mwanadamu katika mwili wa Ali. Kuna watu maghulati wanaitakidi kwamba Mungu kajidhihirisha kwenye umbile la Ali, itakuwa Mungu Mwana au Roho Mtakatifu.
Kama ikiwa huyu Mungu kajidhihirisha kwenye umbile la Ali, ukimwona Ali kama binadamu lakini ndani Mungu. Kwa hiyo ametaka kujidhihirisha katika umbile la Ali. Mnanielewa ninachokisema? Mwisho wa kunukuu. Tazama Mikesha ya Peshawar ukurasa wa 28. Sasa bila shaka itikadi hii ni itikadi ya Kiyahudi na Kikristo. Wakristo nao walimuita Isa kuwa ni mwana wa Mungu, pia wanadai kuwa Isa ibn Maryam alayhi salam ni Mungu aliyejidhihirisha katika sura ya mwanadamu. Itikadi hii ni itikadi ya Wakristo madhehebu ya Orthodox pamoja na Wakatoliki. Na Shia Ithna Asharia nao pia wanadai kuwa Allah mtukufu amedhihirisha nafsi yake katika umbo la mwanadamu ambaye ni Ali bin Abi Talib. Hayo yanathibitishwa na mwanachuoni wao, mwandishi wao aitwaye Al-Mamaqani katika kitabu chake Sahifatul Abrar aliposema, na nukuu maneno yake katika Sahifatul Abrar, na tarjama ya haya ninayosema hapa au maelezo haya ninayosema kwenye kitabu Sahifatul Abrar cha Mshia Muhammad At-Taqi At-Tabrizi, juzu ya kwanza ukurasa wa 217 mpaka 218, chapa ya pili ya mwaka 2004 iliyochapishwa Beirut. Pia yamo kwenye kitabu nitakuja nacho chaitwa Qabasun min Nuri Ali Muhammad cha Ahmad Mustafa Yaqub kwenye ukurasa wa 18 na mpaka 22. Maelezo haya nitakayosema, anasema hivi: wa anil imam, mabingwa kunasibishia maimamu. Wa anil imam Musa bin Ja'far al-Kadhim alayhi salam qala إن الله تبارك وتعالى خلق نور محمد صلى الله عليه وآله وسلم اخترعه من نور عظمته وجلاله، وهو نور لاهوتيته الذي تبتدئ منه من لاه أي من إلهيته. Akaendelea akasema watajalla li Musa ibn Imran alayhi salam bihi fi turi Sina fama istaqarra lahu wala taqa Musa liru'yatihi ولا ثبت له حتى خر صعقا مغشيا عليه، وكان ذلك النور نور محمد صلى الله عليه وآله وسلم، فلما أراد الله أن يخلق محمدا منه قسم ذلك النور إلى شطرين، فخلق من الشطر الأول محمدا ومن الشطر الآخر علي بن أبي طالب عليه السلام، ولم يخلق من ذلك النور غيرهما، خلقهما بيده ونفخ فيهما بنفسه لنفسه. Akaendelea mpaka akasema waja'ala ahadahuma nafsahu wal akhara ruhahu la yaqumu ahaduhuma bighairi sahibihi dhahiruhuma, mahali shahid, dhahiruhuma bashariyatun wa batinuhuma lahutiyatun dhahara للخلق على هياكل الناسوتية حتى يطيقوا رؤيتهما، وهو قوله تعالى وللبسنا عليهم ما يلبسون فهما مقام رب العالمين. Kisha Ahmad Mustafa Yaqub akaendelea akasema hivi: wa hadhihi almustalahatu qad qalla dhikruha ala almanabir fayajibu alaina an nuhyiya dhikra maqamati ahli albayt صلوات الله وسلامه عليهم وننشرها عبر كل الوسائل لننقذ الأمة من سباتها والله الموفق. Fahamu? Haya maneno ni maneno ya tisha, maneno ya kikafiri. Natafanya tarjama. Anasema imepokewa kutoka kwa Imamu Musa bin Jaafar al-Kadhim alayhi salam kwamba amesema Allah tabarak wa taala ameiumba nuru ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokana na nuru aliyoitoa katika nuru ya utukufu wake, nayo ni nuru ya uungu. Akaendelea akasema alipojidhihirisha kupitia nuru hiyo kwa Musa ibn Imran alayhi salam kule katika mlima wa Turi Sinai, hakuweza kutulia wala hakuweza kuitazama. Musa akaanguka akazimia. Ilikuwa nuru hiyo ni nuru ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Allah alipotaka kumuumba Muhammad akaigawa nuru yake kwenye nusu mbili. Nusu moja akamuumba Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka kwenye nusu ya kwanza, na akamuumba Ali bin Abi Talib kutoka kwenye nusu ya pili.
Na hakuumba kutoka kwenye nuru hiyo ila wao tu. Amewaumba kwa mkono wake na akawavivia ndani yao kwa pumzi yake yeye mwenyewe. Akaendelea mpaka akafika kusema mmoja wao akamfanya kuwa ni pumzi yake na mwingine akamfanya kuwa ni roho yake. Dhahiri yao ni ubinadamu, lakini undani wao ni uungu. Wamedhihiri kwa viumbe kwa umbile la kibinadamu ili wanadamu waweze kuwaona. Hamuelewi? Kwa hiyo wamejidhihirisha kwenye umbile la mwanadamu. Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam na Ali bin Abi Talib dhahiri wamejitokeza kwa umbile la kibinadamu, lakini ndani yao ni uungu. Wametokeza hivyo kwa sura ya kibinadamu na umbile la kibinadamu ili muweze kuwatazama, kwa sababu wakija kwa ile ile asili yao ile ya undani wao, nyinyi mtaanguka kama alivyoanguka Musa kule Tur. Sawa? Hamtaweza kuwatazama. Na akasema, na hiyo ndiyo maana ya kauli yake Allah Ta'ala, na tungiliwavisha yale wanaoyavaa. Tafsiri hii, tarjama hii iko kwenye tafsiri yao iitwayo Al-Kashif juzuu ya 8 ukurasa wa 67 ya Sheikh wao Muhammad Jawad Mughniya, imechapishwa na Al-Itra Foundation na kutarujumiwa kwa Kiswahili na mtu mmoja akiitwa Hassan Mwalupa wa hapa Tanga, ndio kafanya tarjuma Tafsiri Al-Kashif. Juzuu vidogo vidogo vimetolewa, juzuu 30, yote ninavyo mimi. Tafsiri Al-Kashif ya Kiswahili. Baada ya hapo Ahmad Mustafa Yaqub, baada ya kuzitaja itikadi hizo zenye asili ya Uyahudi na Ukristo, akasema akiwashajiisha Shia wenzake kwa kusema, kwa masikitiko makubwa, istilahi hizi zimekuwa ni mara chache leo kutajwa juu ya mimbar. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhuisha utajo wa nafasi ya Ahlul Bait kupitia njia zote ili tuamshe umma kutoka usingizini, na Allah ndiye mwenye kuwafikisha. Tutumie njia zote za mawasiliano, kama ni kwenye mitandao huko, tutumie maruninga, tutumie redio, tuhamasishe watu kwamba huyu Ali amekuja kwa umbile la binadamu na ndani yake kuna uungu. Hizi istilahi kama hizi tuihuishe, dhahiri yake na asuti, lakini ndani yake kuna lahutia. Mtawaambia nini nyinyi Wakristo au Mayahudi? Mtawaambia nini katika itikadi zao? Mnacha kuwaambia kweli? Si wataonyesha hiki. Kwa hiyo anawahimiza mashia wenzake wahuishe kwa bidii itikadi ya kwamba Allah amejidhihirisha katika umbile la mwanadamu katika mwili wa Ali radhiallahu ta'ala anhu. Muda umekwenda sana na mambo ni mengi, lakini kuna mambo mengi kuthibitisha. Angalia hili, angalia hili, angalia hili. Kuna adhana ya shahada ya tatu katika adhana, wenyewe wanakiri kwamba hili limewekwa na ghulat, halipo katika mashia kwetu sisi. Hao ghulatu hao ni kina nani? Wanafunzi wa Abdullah ibn Saba al-Yahudi, ambaye alijidhihirisha kwamba amesilimu, wawala Aliya. Ndio balaa zote hizi. Sasa pia ikafika wakati kuna nimedhamiria kuelezea, je, kulikuwa na juhudi zozote za kusafisha madhhabi na itikadi hizi au wenyewe wameridhika nazo? Kumetokea misemo miwili nitakuja kuelezea, al-usuliyun wal akhbariyun. Wana istilahi yao, kuna watu waitwa usuliyun katika Shia na kuna watu waitwa akhbariyun. Nitakuja kuelezea pia. Na je, walifanikiwa na kwa nini? Kuna mambo mengi sana watu watakiwa wayajue, tulabu ilmu wayajue, ili watu wakizungumza, tutazungumza Ahlul Bait, tunasema wao wapenda Ahlul Bait kweli, lakini wengine wafanya hivyo wakiamini kwamba ni haki, kwa sababu hawayajui haya, hata wao wenyewe hawayajui haya. Sasa kuwazindua kuna faida kwamba jamani, sivyo, kuna kitu kingine, mambo yalivyo ni tofauti, lakini mpaka watu wasome. Utasoma wapi? Vitabu vyao vipo, ukisoma ndani ya vitabu utafahamu na utaona kwamba Uislamu huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliotangazwa na makhalifa wakuu waongofu Abu Bakar, Umar, Uthman na Ali bin Abi Talib na masahaba kwa ujumla min almuhajirin wal ansar, sio ule wanaosema wao, tofauti kabisa.
Sio katika masala ya imama na ukhalifa, sio katika masala ya kuhusu Qur'ani, si masala yote. Wao wana mambo yao tofauti na dini ya Kiislamu. Dhahiri yao ni Uislamu, lakini ndani yake kuna mambo mengi yasiyofaa. Lakini ukikubali tu kuungana na wao, kitu cha kwanza watakachokuaminisha kwamba Ahlul Bait wamedhulumiwa na walioasisi dhuluma hii ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kina Abu Bakar na Umar na Uthman. Kwa hiyo kwanza uanze kuwalani hawa, walani kwanza hawa, kwa sababu ni watu wabaya kabisa. Haya tutakuja kueleza insha Allah katika darasa zinazofuata na majalisi zifuatazo. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta. Naam.
Jazakallahu khaira sheikhana wa barakallahu fik. Niko na maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusiana na hao maimamu 12 ambao wametajwa. Imamu wao wa nne ni Ali ibn Hussein ibn Ali ibn Abi Talib
Zainul Abidin.
Zainul Abidin. Lakini laqabu sijajua imetangaa kwa upande wao Mashia na Ahli Sunna wal Jamaa ama ni kwa Ahli Sunna wal Jamaa, kwa sababu baadhi ya vitabu vya Kishia wao huwa wakimtaja mara nyingi wanasema As-Sajjad.
As-Sajjad pia katika lakabu yake Sajjad. Naam.
Nilikuwa nauliza lakabu hii sasa imetangaa kwetu pia As-Sajjad au ni kwa wao tu?
Ndio maana pia na kitabu kinaitwa Sahifatu As-Sajjadiyya, iko nayo pale sahifa kwa dua zake na nini alikuwa akiomba. Kwa hiyo wallahu a'lam, sijafuatilia kwamba kwa Ahli Sunna nao limetangaa neno Sajjad au la. Ni kurudi tu katika vitabu vya tarajum kuangalia, lakini ni maarufu kwa Zainul Abidin Ali ibn al-Hussein, na yeye sisi tumzingatia ni imam katika imma wa Ahli Sunna wal Jamaa, na makamu yake ni makamu ya kina al-Imam Abu Hanifa, kwa sababu Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin ni mkubwa kina Abu Hanifa, kwa sababu amefariki mwaka 95 Hijri, amefariki Madina. Mtoto wake ndio makamu ya kina Abu Hanifa Muhammad al-Baqir, nadhani amefariki kama mwaka 145 hivi, ndio makamu ya kina al-Imam Abu Hanifa. Naam.
Swali la pili, baada ya Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin, wote wanaofuata tukimtoa huyo ambaye asubiliwa, nasabu yao yote inarudi kwa Al-Hussein na sio kwa imamu wa pili ambaye ni Al-Hasan. Ukitizama, sijajua kwa sababu gani Mashia kama tuseme wanawapa mgongo watoto wa Al-Hasan na kizazi chake na kuwashika watoto wa Al-Hussein katika uimamu huu. Wataka kufahamu.
Kwanza kuhusu suala la Al-Hasan wal Hussein, wao wanafadhilisha zaidi Al-Hussein kuliko Al-Hasan katika mambo mengi tu, kwa sababu ya msimamo wa Al-Hasan haukuwaridhisha watu radhiyallahu ta'ala anhu. Katika jambo kubwa alilofanya Al-Hasan katika mwaka wa 41, alikubali kujiuzulu kwa sababu baba yake alikuwa ndio khalifa. Alipouliwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu, alipouawa radhiyallahu ta'ala anhu, aliyeshika nafasi yake alikuwa ni mtoto wake Al-Hasan. Akaona ule ugomvi bado unaendelea, watu wa Sham na watu wa Al-Kufa, ani upande wa Ali bin Abi Talib na upande ukiongozwa na Muawiya, bado ule uhasama upo, umma umegawanyika. Hussein radhiallahu ta'ala anhu alichokifanya ni kile kilichotabiriwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba inna ibni hadha sayyidun wa sayuslihu Allahu bihi ta'ifatayn al'azimatayn min almuslimin, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, mjukuu wangu huyu ni bwana huyu, Allah atasuluhisha kupitia yeye kati ya makundi mawili makubwa ya Waislamu. Kwa alichokifanya, alijiuzulu nafasi yake. Bwana, mimi sio imamu tena, sio amirul mu'minin, nafasi hii mimi nampa Muawiya. Ili jambo halikuwafurahisha Mashia, halikuwafurahisha kabisa. Kwa hiyo wakaona kama ni usaliti na wakazungumza mambo mengi, na katika mambo waliyofanya walimjeruhi, walikuwa wanataka kumuua. Katika kitabu al-Ihtijaji At-Tabarsi asema hivyo Kwamba aradu qatli, ara wallahi anna Muawiyata khairun li min haulai aradu qatli, mimi naona Muawiya ni bora kwangu mimi kuliko hawa wanaodai ni Shia wangu. Hao wanataka kuniua. Walimpiga mkuki ukamkosa kosa ukamkita kwenye paja lake, kwa sababu hawakuridhika na ule umoja. Nani mtoto wa Ali bin Abi Talib, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa Fatima. Sawa? Kwa hili jambo halikuwaridhia, na ndio maana mara nyingi wewe utaona ya Hussein na sio ya Hasan kwenye maduka yao, kwenye majumba yao, kwa nani? Ya Hussein, ya Hussein, basi, sio ya Hasan. Hatusemi kwamba waseme ya Hasan, lakini haridhishi kwao, watasema tu imamu, imamu, lakini kile alichokifanya kwa wao ni hoja dhidi yao. Kama Muawiya kafiri, kwa nini Al-Hasan kajivua nafasi yake kampa Muawiya nafasi ile? Je, kama huu imamu ni cheo cha kiungu kama utume, je, Mtume swalla salam alikuwa aweza kujivua utume wake akampa Abu Jahli kwa sababu tu amuudhi, basi kuwa mtume wewe Abu Jahli? Haya ni maswali mara kwa mara sisi tuyahoji. Sasa jambo hili haliwafurahishi wao. Na kitu kingine ni kuwa Al-Hussein ameoa mwanamke wa Kipeshia. Katika wake zake mmoja ni Mpeshia, yani ana asili kutoka Iran, ambaye ndiye mama yake Ali ibn al-Hussein. Sawa? Kwa hiyo yale mapenzi pia ufursi yapo. Akawa atangazwa zaidi Al-Husaini kuliko Al-Hasan, na wanatangazwa zaidi watoto wa Al-Husaini kuliko watoto wa Al-Hasan na kizazi cha Ali ibn al-Husaini. Sawa? Na kizazi cha Ali ibn al-Husaini. Lakini kwa Jaafar as-Sadiq pale wamekwama, kwa sababu Jaafar as-Sadiq mama yake ni mtoto wa Muhammad wal-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr. Sawa? Lakini sema mapenzi wao wamehamisha kwa sababu pia kuna ufursi ndani. Lakini swali hilo ni zuri, kwa nini kizazi cha Al-Hasan hakitambuliki kwao kama vile wao si katika Ahlul Bait? Au kwenda mbali zaidi, Mtume swalla sallam alikuwa na Ahlul Bait wake wengine, Alu Aqil, Alu Jaafar, Alu Abbas, wote ni katika Ahlul Bait, katika Banu Hashim. Abdullah ibn Abbas katika Ahlul Bait. Mbona wamtambui Abdullah ibn Abbas? Na uzao wa Abdullah ibn Abbas ndio uliosimamisha ad-Dawla al-Abbasiyya qurun. Uislamu ukaenea katika mashariki al-ardh na magharibi yake qurun, kwa karne nyingi tu, tangu mwaka 132 mpaka mwaka 656 Daula Abbasiyya imesimama. Wajukuu wa Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuna umimi kwa madai ya kwamba kuna nas, wala nas, kama tutakavyoona hakuna nas katika hili. Hakuna nas. Tafuta aya, tafuta hadithi, hutaona. Zote zajibika na zina maelezo wazi kabisa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.